Angĩkorwo ũramwĩra raini ya njukũ hayai kama ndani yake nĩ kũrarĩ na kamũri kani kanini mũno. When the Holy Spirit is coming upon him.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho wa Mungu wa mbinguni atakaposhuka juu yake, hiyo kamzizi kanang'olewa na Roho wa Mungu anapenya.
Amen. Yes. Makao.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwaje kumwona na muonere muonere ũngĩ. Roho wa Ngai, ukiwa na roho wa Mungu, na ndio Hazaeli alipewa roho wa Mungu wa mbinguni. Wachana niachane na roho. Namba 3 katika zile pointi zetu, ya kwanza tulisema ni kuonwa, ya pili tukasema ni kuitwa. Haleluya. Ya nne nikasema ni roho. Ya tano, kile Mungu alifanya juu ya huyo mtu, alimpatia hekima. Amuheire ũũgĩ. Ndani yake alijawa na hekima. Na uchunguzi wa wachungaji na watumishi ambao tuko nao ni mapenzi ya Mungu. When a servant of mtumishi wa Mungu akiinuliwa kwa kiwango, Ngai nĩabataraga nĩamũheaga ũũgĩ.
Amen.
Maana wengi walipewa hekima.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila Miriam Mungu atakujaza ni ũũgĩ.
Amen.
Si ulikuwa hapa nikiambia Miriam mafundi, nikiambia Winnie mafuta yake akoaba maguta ni magucagĩrĩria magucagĩrĩria. Unakuta kwa sababu ni mama na ni mwe ni mrembo arahoera mũthuri na umefunga macho. Tuesday nilikuwa hapa huduma, alipokuwa ninaombea mtu mmoja hapa, baba akanisaidia ndihinga maitho frequent no wakahuduma ndukana kidole, nikasikia tu nifunge macho, nifungue macho yangu. Na yule kijana kuna mambo nilikuwa namuelekeza kumwambia wacha hii, wacha hii. Nilikuta amenikodolea macho nginya ngĩigua kũrenga maho. Sasa mpaka nikatamani nikaimalizia haraka kabla achuchi kutoka kupiga magoti kuinuka, nikamwambia kijana, yani wewe ufungagi macho tukiomba ukiomba. Na nikakuta badala tuwe kitu kimoja. Unajua maombi katika hali ya maombi kufunga macho inaonyesha concentration. But because macho huwa inatatiwa na mambo. Eh? Sasa nafikiri alikuwa ananiangalia kutoka juu mpaka chini. Sasa Miriam, Mungu akupatie hekima.
Amen.
Ukiekelea wazee mikono, hata kama si mimi najua kuna huduma mnaenda.
Yes.
Winnie anaenda na wewe unaenda.
Amen.
Na mimi sijawafunga. Najua huyu mtumishi anatumwa na ananiambia kule anataka kwenda.
Amen.
Lakini kwambie jawa na hekima sana.
Amen.
Na sio ati ni wazee tu wanakuwa na hiyo roho, wanatumia. No marikaro.
Roho.
Unamwekelea mkono na unamwombea, lakini yeye anaweza kufanyia hesabu. Baba huyu angenikubali hii mafuta, na anajua kabisa umeolewa na umeoa. Hii mafuta ingia. Mchungaji ndiye amesema. Nasema hivi, God akupatie hekima.
Amen.
Usishare na mtu. Don't share.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana wakati ambapo utashare, yule utashare naye aambiane, wataenda wakisema ya kwamba na mũtungatĩri ndarĩ ndarĩ thiri. Be wise. Pata hekima iliyo ya Mungu itoka kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Sio hivyo tu, tusiangalie hiyo tu.
Yes.
Saa hii kuna watumishi wengi wameangushwa kwa sababu ya pesa. Eh? Na kuna mwingine niliwaambia kwamba walifunguliwa kanisa wakiwa wawili. Mmoja akauliza yule mwingine, kwa sababu kanisa imejaa na miezi miwili ulienda wapi? Mama Tony ndiye anasema niguo tondu nĩaririkana. Si I give the story, maana familia iko hapa. Watu wawili walifunguliwa kanisa Kenya. Kama hawa wachungaji wawili hawa nitawafungulia hivi karibuni. Kule wataenda, Mungu awabariki.
Amen.
And one of them akaweza kanisa yake ikajaa kwa upesi. Sasa akaendea yule mwingine kumuuliza ulienda wapi? Akamwambia kwamba mimi kuna mahali Ambapo nilipelekwa na rafiki yetu mchungaji, na mahali nilienda nikapata gari kwa miezi 2, kanisa ikajaa. Akamuuliza, na ni wapi hapo? Akamuuliza, ungetaka nikupeleke? Akasema, wacha nikaombe. Yule mchungaji akaja akamwambia, roho amekataa, nimeambiwa nitosheke nao wawili nahubiria. Muda wa mwaka mmoja akakuja akatokezewa, akaambiwa umekuwa na deni yetu, fungu la 10 umekula sana, gari yetu umeenda nayo sana, sasa tunahitaji your first daughter. He wa akauliza, kwani ilikuwa deni? Yes, ilikuwa deni. Sisi tulikujazia kanisa, ilikuwa deni. Ghafla binvu, kwa sababu alikuwa na deni, first born went. Kukaka ile gari kubwa na mzuri. Ninafupisha story hapo katikati, kuna maneno kina mama Toliwa anajua ile niliwaambia. Kukaka kidogo, ile kanisa ikaisha. Yule mtumishi akamuuliza, kawaje leta wathiĩte kũ? What is happening? Akaanza hadithi sasa. Nĩndatwarirwo, nĩndekire, ngĩkinya makinya maya na marĩa mangĩ, ngĩtigana na Ngai. Mwarĩ wakwa, nĩ kaba woneke ũtarĩ hakiri, no ndũkanatige Ngai. Ndũkanatige Ngai. Kanisa ikaisha. Yule mchungaji ambaye alikuwa anaitwa Robert, maana yeye alikuwa na watu wachache, Mungu akajaza kanisa yake kwa sababu aligojea, aligojea Njĩrĩra mũndũ gĩa na ũũgĩ.
Mungu.
Matukũ marĩa tũrĩ, nyakati ambazo tuko, hekima za wanadamu zimekuwa nyingi, zimekuwa As I wind up, natamani nimalizie, lakini sina kumaliza kabisa kabisa.
Mingi sana.
Ninasema hivi, Mungu akusaidie na hekima inayotoka kwa Mungu wa mbinguni, hiyo ikuongoze.
Amen. Kwake. Amen. Amen.
The main reason, come the point, the main reason. The main reason ya mambo yote, kuna kitu kingine alifanyiwa, wachana nayo hiyo, tutasomea nyumbani. The main reason Mungu akamwambia Musa, nimemteua ili ya kwamba akafunze wengine.
Oh yes. Hallelujah.
Share with me this. Hallelujah.
Amen.
Thank you mutumia pastor nĩarakonka nani. Share with me this. Hazaeli ndamũrirwo maguta agaikare kwao. Erage Timothy niĩ ndĩ mwamũre Ngai kotoi. Nduonire andũ anyu na andũ aitũ kũu. Niĩ ũranjĩra atĩ njare ũrĩrĩ niĩ. Maguta marĩ ũrĩrĩ. We. Ake ake akĩmũrora akĩmũrora kotara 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 atia maguta maguta korona ta ndaitĩrĩirio nĩ Reverend Ben Mavetũ no ndireria tũ hau makũruga ndindage riko. Eh? Nĩ ta njiri wonire kĩhako ya gũkama no niĩ gũkama thaa ciothe. The main reason Ngai akĩmwarĩria nieke vizuri Peter. Ngai akiuga ĩra Musa ũũ mwĩre ũũ Hazaeli ndakwamũra ũthiĩ ũkarute arĩa angĩ. Oh, hallelujah.
Amen.
Nĩ wanjigua wega ngĩkwamũra ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Thiĩ ũrute angĩ.
Amen.
Amina.
Amen.
Ti kũmaruta ũrĩa mũthuri ahũragwo ngundi ũtukũ na igokora ũtukũ mũthuri wena na ciana. Yeah. Na gũkũma ciana aca twĩ haha thiĩ ũmaru ndũnjĩrĩre mũndũ thiĩ ũmarute tondũ ndĩrenda gũkũria kĩũria we ũrutanaga atĩa gwaku?
Unateua mafuta, wewe kwako unafunza nini? Bwana asifiwe sana. Si unajua nyakati ambazo tuko, amen. Wazazi ndio wanafunza mpaka watoto wao mĩkĩrĩre mĩkĩrĩre, mavazi ambayo yanaleta mpaka aibu mpaka machoni pa Mungu. But I niĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũũ: Hazaeli ndaitĩrĩirio, ndamũrirwo, erirwo ndakwamũra, thiĩ ũkarute arĩa angĩ, enda wafunze the good ways.
Amen. Oh yes.
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba usidharauliwe na mtu, hata kama wewe ni kijana.
Amen. Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Sikiza hapa Miriam, unaweza funza mpaka hao wazazi unaona nyuma. Aciari arĩa marĩ kũbatara aya niĩ ngoragwo nĩ aciari akũrũ kũngĩra haha. Kile ambacho wanahitaji, wameheshimu mafuta na kuna kitu wanataka waweze kupokea.
Oh, yes. Amen.
Na ananiuliza hapa niende aje? Daudi hata kama alikuwa the king, alikuwa anatafuta Samueli amwelekeze njia, kwa sababu Samueli ana kitu kilicho ndani yake, roho wa Ngai.
Amen. Amen.
We waamuru ukarute angĩ ACC wawe sawasawa, wawe na tabia iliyo mzuri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukamarute gukirira arĩa angĩ. Ukiona mtu mkubwa mpite. Kuna wazazi wanafunza watoto, hata akiona mtu mkubwa hawezi kumsalimia. Nĩndamenya gũkĩrĩ kũũru mahinda maya, sio wote wanasalimiwa, lakini niseme hivi, mtu wa Mungu, be trained. Mungu akujaze uwe ndani yako na mafunzo.
Amen. Oh yes.
Na tonijui mwalimu wa kiugo, funza neno.
Amen.
Leo nitakapokuwa na kuteua na mafuta haya, haleluya, tembea katika hii dunia, enda ukifunza neno la Mungu, hubiri Injili.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Shida ni ya kwamba watu wakiteuliwa na wakiinuliwa, wengine wanadharau mafuta ile iko juu yao. Tena ndangĩkwĩra nĩ ndĩretirwo pastor nĩ ekwĩiyũrĩria na wa roho nĩ njigua nĩaragia nĩ athiomi ekwĩiyũrĩria ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩratigia audio nĩ niĩ heirwo platform carnival nyambe njarie hĩndĩ ĩyo nginya ndwara itigagwo thĩ ĩna maguta. The Bible says you are being trained to train and teach others.
Amen.
My daughter, be a good teacher.
Amen.
Train others and God will bless you.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si nikariri maandiko mawili alafu tumalizie. Tumekubaliana. Mungu akusaidie to be good teacher in the family, in the church. Arutane mĩthiĩre mĩthiĩre mĩega. No ndĩ tũĩ andũ marutĩtwo mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega. Mapenzi yake ni uwe nuru, nuru ya Mungu, ũtuĩke ũtheri kũrĩ thĩ yothe. Marko 9 verse 29. Enda usome nyumbani kwa sababu ya muda wetu. Mapenzi ya Mungu Miriam ni ũkorwo cumbĩ. Cumbĩ, chumvi ambayo ina ladha. Ndeithia ikomwĩra akorwo cumbĩ. Cumbĩ ũngĩtukana na cukari nĩ ũrĩ wekĩra maĩ umeweka maji, chumvi na kasukari, ina taste aje? Ĩgaĩcamaga atĩa? Njarĩriai.
Mũgagayo.
Eh? Ta kũgagaya ta mwagato maitũ rati maitũ nĩrandeithia maitũ nĩ ngwendete tũithiĩ kũhunjia kwendaga. When you mix salt and sugar, maitũ anyita kiugo kĩrĩa unjagia mũno rĩu no ngerwo ũgĩri ũgĩe ũkorwo kĩndũ kĩna cumbĩ thĩinĩ wa ũthamaki kwanyu mũciĩ, mabũrũri-inĩ na itũũra ona kanitha-inĩ.
Be salty. Kama vile mapenzi ya Yesu ilivyo, ya kwamba wanafunzi wawe chumvi iliyo na ladha iliyo nzuri. Amen. Enda inyuĩ nĩ nyũmũ 10 nginya 29 9:29 kinya gwaciina gĩko kiko nĩ gũcaria ũracaria, tigana naye. Haya, Marko 9 verse 29, you should be salty in the ministry. Mahali mtaniruhusu nisome ni Timothy 1, Timotheo wa kwanza 1. Timotheo wa kwanza ni 1 mstari wa 12. Nami nashukuru Yesu Kristo Bwana wetu. Nami nashukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kwa kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kutokuwa na imani. 14 ya mwisho. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lilio katika Kristo Yesu. Timotheo anasema ya kwamba Paulo anazungumza, akitaka kuzungumzia Timotheo, anamwambia nashukuru Kristo Bwana aliyenitia nguvu, kwa sababu aliona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi. Kitu ambacho Mungu alimuona nayo wa kwanza ni uaminifu. Thindi mwirie Ngai nĩaroraga amuonire na kĩ wĩhokeku. Alipomuona na uaminifu, Bwana asifiwe sana, akamweka katika utumishi. Mimi sijui kile Mungu ameona, mimi sijui kile Mungu ameona, lakini kuna kitu ameona. This is my prayer. Hiyo ameona akutumie. Hiyo mimi ambao sijui akutumie juu ya hiyo. Hiyo hawa hawawezi ona, hiyo yeye aliona akufuatilie. Alipomuona aliona uaminifu, akampatia utumishi, akimwihokera ũtungata. No arauga atĩrĩrĩ, arĩ mũrumani mũno pale mbele alikuwa mbaya. Paulo arĩ mũragani mũno, ĩ mũrumani. Hey. Nĩ kũrĩ atumia mangĩkũruma mũwakwo nĩ nguo ũre gũkũruma, akũrume akũrume na ndaranoga, ararekia gĩkĩ akarekia kĩngĩ nacho. Paulo arauga arĩ mtukanaji. Hutĩria mũndũ mũrore korwo no ahonokire akorwo arĩ mũrumani warĩ cabo. Paul was a strong. Paulo arĩ mũrumani. Yeah. Ũtarĩ wathoma.